Wa Mungu, tegemea kuvuna kwenye ufalme huu wa duniani. Maana ufalme unaotakiwa uje hapa duniani ili mapenzi ya Mungu yaonekane ni ufalme wa Mungu kwanza, alafu mengine yanafuata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtafanyaje? Mnazidishiwa. Inazidishwa pale ufalme wa Mungu unapokuja duniani, unakuja na vile vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Kwa hiyo ukiona kuna upungufu wa vitu unavyovihitaji, ufalme wa Mungu haujaja bado kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo kama tuko kwenye harakati za kutafuta ufalme wa Mungu, sisi ndio inatakiwa tuwahi kuliko Mungu mwenyewe. Wewe unataka wingu la Mungu lishuke alafu ndio uje. Wakati mwenye shida na wingu ni wewe, wingu halina shida na wewe. Usipotaka wewe, kuna mwingine anataka. Ndio maana Biblia inasema msiposifu hata mawe yanasifu. Maanake Mungu hajakosa kitu cha kumsifu. Hata miti inavyopepea hivi tayari inafanya ibada. Amen. Ndege tu wanapoamka ile saa 12 wanapiga zile kelele, wanamsifu Mungu. Wewe Mkristo unategemea kuamka saa 2, tena ukiamka unasema una haraka unawahi kazini. Uombi, hauna ushirika wowote na Mungu, afu unatarajia majibu mazuri yanatokea kwa Mungu. Amen. Tunajigeuzia laana wenyewe, alafu tunaenda na kivuli cha kusema tunatafuta baraka. Huku tunatengeneza laana. Tubadilike. Tuheshimu ibada. Tafsiri ya kumheshimu ibada au kumheshimu mchungaji. Wewe ukija saa 4 si mchungaji unakuta anahubiri. Hata akiwa na mtu mmoja, mimi hata kwenye semina namwambiaga mke wangu, ukiandaa semina ukamkuta mtu mmoja, hubiri kama uko na watu 1000. Maana yule yule mmoja, Yesu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu, alafu alikuwa ni Mungu, alikuwa na watu 12 tu. Na aliwahubiria. Sasa mimi sijafikia hata robo yake. Hata nikikuta mtu mmoja, kaona mwambia Yesu ni umenizidi 11, kaona pambana nipate mwingine. Amen. Kwa hiyo ukija mchungaji yeye anaanza, wewe chelewa na harudi alikoanzia. Wewe ndio umejichelewesha mwenyewe. Ngoja nitoe mfano mzuri. Mpo sehemu ya kugawa chakula. Imagine wewe umekaa mwisho alafu kuna mwingine amewahi kwenye mstari. Unategemea nini? Alafu watu ni wengi. Utakachokikuta ndicho utakachokula. Na wewe unapochelewa ibadani, jiandae kwa utakachokikuta ndicho utakachokula. Umekuta kimeisha, utakula kuchelewa kwako. Umewahi, utakula vinono. Biblia inasema mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Msipotii na kukubali mtakula laana ya nchi. Amen. Kila kitu kipo kwetu, tunaamua kutafuta nini? Tunaamua kuapply Mungu aje kwa mfano gani au kwa sura gani katika maisha yetu. Sema amen kama unanielewa. Namba 2, kwenye kila ibada kuna utaratibu, na ili ibada ikamilike kuna muda maalum wa kuingia na muda maalum wa kutoka. Kwenye kila ibada kuna utaratibu, na ibada ikamilike kuna muda maalum wa kuingia na muda maalum wa kutoka. Sasa ukijiingilia tu kwa sababu wewe umejisikia kuja ibadani, haiendi hivyo kwenye ufalme wa Mungu. Sisi hatukulazimishi kwamba njoo saa fulani lazima uje. Sisi tunakwambia saa 4 tunakutana. Wewe ukija saa 5 sawa, wala hatukuulizi. Mshawahi kuona mchungaji anakuambia kwa nini umechelewa? Hana huo muda. Yeye hajatumwa kukuambia zingatia muda. Yeye ametumwa kuleta neno la wakati huo. Wewe umesimama hivi, imagine wewe umechelewa alafu mchungaji alikuwa ameshaomba, sasa hivi kuna neno la utangulizi, wewe umekuja ameshaomba. Unaondoka kwenye semina hakuna maombi, unasema hawajaniombea hata, lakini tayari maombi yashafanyika. Ulikuwepo hapa praise, haujafika saa praise wanaimba. Saa praise wakiimba Mungu anakuja kwenye utukufu. Kuna vitu ambavyo anaviachilia kwa wale watu. Hata kama hajasema nimekuja na achilia, maana vingine Mungu anafanya bila hata kukuambia kama anafanya. Mungu hahitaji kuandikia barua ya kufanya kitu. Yeye anafanya kwa mapenzi yake. Kwa hiyo wewe huko nyumbani praise wanaimba huku unasema nitaenda saa ya neno, alafu Mungu alikuwa na ratiba ya kuingia saa ya praise. Alafu saa ya neno anawafungua ili muweze kuishi kila alichokiachilia kwenu. Maana saa ya neno ni saa ya kufundisha ili upokee kila ambacho Mungu amezungumza na wewe ulipoingia ibadani.
Wewe toka uje umeingia ibadani kwa kuchelewa, haujazungumza na mwenye ibada, umeingia tu umekaa unasubiria azungumze, wakati yeye anatoa maelekezo ili uelewe alichosema. Maana yake umepishana na Mungu mwenyewe. Sema amen kama unanielewa. Kutoka sura ya 9 mstari wa 5. Kutoka 9:5 anasema hivi: naye Bwana akaweka muda. Naomba nirudie tena. Naye Bwana akaweka muda, akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Lakini Bwana aliweka muda, akasema kesho. Ina maana kesho muda fulani nitalifanya jambo hili katika nchi. Ina maana unapokuja ukiwahi, nashukuru kwa kuwahi, lakini shuhudia kuona kile kitu unachokifanya kwa ule muda ambao nimekwisha kuweka. Sasa ndani yetu kila kanisa ina utaratibu wake wa kuingia. Kuna kanisa ambao kuingia ni saa 12 asubuhi, kuna lingine la saa 3. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza hapa. Akasema Bwana akaweka muda, akasema atafanya jambo hili katika nchi. Maana Mungu anampa kila mchungaji muda wa yeye kufanya kitu kwa watu wake. Kwa hiyo anapokuja kusema sasa hivi tunaingia saa 3:30, ukimuuliza hata mchungaji wako kwa nini umechagua saa 3:30 hajui. Lakini anachojua ni saa 3:30 tumekutana. Lakini ukirudi kwenye Biblia, Biblia inasema Mungu akaweka muda. Aliyempa muda ni Mungu. Kwa hiyo yeye kaja akatangaza muda aliyepewa na Mungu. Ukichelewa umepishana na Mungu. Kwa hiyo usije ukachelewa ibadani alafu unataka sisi tufanye kitu ambacho hatufanyi sisi. Unaanza kusema hili kanisa lina upendeleo. Yule mtu ambaye unaona Mungu anashughulika naye au wachungaji wanashughulika naye, mimi Mungu akiniambia sasa hivi mtu wa kudili naye ni Pastor Dani tu. Mimi hata wewe ujeje, mimi nadili na Pastor Dani maana nimeambiwa. Na mimi ni reporter, mimi napeleka tu. Sasa nikifanya kama unavyotaka mimi nafukuzwa kazi. Hata bado sitaki kufukuzwa kazi. Nasubiria, maana mimi napohubiri hapa nalipwa na Mungu. Biblia inasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Mimi nikihubiri nikienda nyumbani namwambia sasa Mungu, unajua nimekaa siku ngapi? Unajua nimepoteza kiasi gani? Kwa hiyo nahitaji mshahara wangu. Sasa mimi niko kumpendeza bosi wangu, mtu anayenilipa, sio wewe. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ili wewe ufurahi, nafanya kitu ili anayenilipa afurahi, ili mshahara wangu uongezeke. Akiniambia dili na mtu fulani, na dili na huyo huyo mtu aliyesema. Ukitaka ni dili na wewe, kamwambie Mungu adili na wewe. Na Mungu anazingatia kile unachokiamua. Kwa hiyo utakachokiamua ndio hicho hicho Mungu anasimamia. Hauwezi ukaamua kitu alafu unategemea Mungu atafanya tofauti na ulivyoamua. Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake unachokiona ndani yako ndicho hicho hicho nitakachokifanya. Tafsiri yake ni kwamba unavyomuona Mungu ni mkubwa kwako kiasi gani ndani yako, ndio atakuwa mkubwa kwa namna ya nje. Ukimuona Mungu ni mdogo, atakuwa mdogo hata kwa nje. Hata tukimwambia Mungu ni mkubwa, hawezi kuwa mkubwa kwako, maana tayari umeshamuona mdogo. Hata tunapokuambia uwe na nidhamu ya ibada, unaingia Biblia umeshasahau nyumbani, alafu unaenda ibadani, hauna notebook ya kuandika kitu, unaingia unasema nitashika, nitashika, mimi na akili nitashika. Kwa nini walimu wanatuambia tuende na vitabu kama kweli tuna akili ya kushika vile? Na kwa Mungu tunaenda kujifunza nini? Kumjifunza Mungu. Biblia inasema bali ninyi sivyo mlivyomjifunza Kristo. Maana yake Kristo tunajifunza. Unapokuwa kwa Mungu umekuja kusikiliza kile kitu Mungu anachosema. Kuandika haina maana kwamba wewe unajua kusoma kuliko wengine. Maana yake ni kwamba unaandika kile alichokisema ili uweze kukikumbuka usije ukakisahau. Sio kama tutaelewana. Sasa pointi za jana tulikuwa tunazizungumzia, kama hujaandika nikikwambia sasa hivi nitajia hata moja, unaweza ukaujui maana ukuandika. Sasa jiulize kwenye hii Pointi zote zinazohubiriwa kuna moja ambayo imebeba maisha yako. Alafu wewe umeingia kanisani kama unaenda sijui wapi. Mungu atusaidie sana. Luka sura ile ya 4 mstari wa 13. Luka 4:13, alafu nitasoma na Yohana 9:5. Luka 4:13, alafu nitaenda Yohana 9:5, alafu nitaenda Ufunuo wa Yohana 20 sura ya 3. Luka 4:13, Yohana 9:5, Ufunuo 20:3. Ile Luka 4 mstari wa 13 anasema hivi: basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Maana yake alikuja kwa muda na akaondoka kwa muda. Huyo shetani anazingatia muda. Shetani tu anazingatia muda namna hiyo. Maana anasema Ibilisi alipomaliza kumjaribu akaondoka kwa muda. Maana yake ni kwamba nilikuja muda huu nilimkuta Mungu, ninaondoka na kupa muda, alafu nione kama Mungu anaendelea, nikirudi nitakuta Mungu ameshaondoka ndani yako, alafu nitakunyosha. Hata wewe Mkristo leo una nguvu ya kuomba, unasema nabomoa madhabahu ya kiganga. Ngoja nikwambie, ile unaposema nabomoa madhabahu ya kiganga unabomoa kweli. Sasa shetani anaona umenishambulia leo na mimi nakuja by surprise. Anakupa muda. Siku akija hauna zile nguvu, yuko na yule aliyekusaidia kubomoa, anakubomoa wewe. Na atakuvuruga kuliko ulivyomvuruga yeye. Ndio maana Biblia inasema maombi ni vita. Na maombi hayajawahi kuwa mepesi. Lazima tunang'ang'ana. Hata kuja ibadani ni vita. Maana shetani anachotaka ni usizingatie muda, ili akija kwa muda wake anakupatia. Sijui kama tunaelewana. Yohana 9:5 anasema hivi: muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Hata hajatuambia ni saa 6 ndio unakuwa ulimwenguni. Hajasema ni saa 7 ndio unakuwa ulimwenguni. Anasema muda utakapokuwa ulimwenguni. Maana yake wewe ndio inatakiwa uweke muda wa kuja kunitafuta. Lakini mimi niko muda. Hivi ushawahi kwenda sehemu alafu unamuuliza mtu ambaye ulikuwa unatakiwa ukutane naye, ulikuwa hapa toka saa ngapi? Anakuambia niko muda sana. Naye Mungu yuko muda sana kabisa. Ukiingia kumwambia Mungu ulikuwa muda gani, anakuambia muda sana. Nilikuwa namsubiri. Hata tunapoweka utaratibu ni kwamba sisi tumeomba appointment ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo ukitoka nje ya appointment ya kukutana na Mungu umeidharau ibada nzima ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo huwezi kukutana na Mungu maana umeshadharau toka mwanzo. Amen. Nyumba yoyote ili isimame vizuri haiimarishwi ikiwa juu, inaimarishwa tangu msingi. Maana yake tangu mwanzo. Ibada yoyote ili hiyo ibada yenye manufaa kwako, lazima uweke msingi tangu mwanzo. Ukiingia katikati hauna msingi wa tangu mwanzo. Kwa hiyo upepo utakapokuja utakupiga na utaanguka, maana hauna msingi wa tangu mwanzo. Mwenzako aliingia asubuhi. Wewe sasa hivi kuniambia kuna mtu alikuja saa 12 anapanga viti hapa, alafu ukaingia wewe umekuta viti vimekaa vizuri, umekaa, alafu unataka Mungu akija au mjaribu anapokuja Mungu anakutetea kama yule alikuwa anapanga viti. Haiwezekani. Lazima Mungu anampigania yule kwanza aliyepanga viti. Wewe anakuacha kwanza uadabishwe ili uelewe nafasi yako. Sio kama tunaelewana. Ndio maana unaona kuna maombi mengine yanajibiwa kwa watu wengine, kwako hayajibiwi. Unakuja hapo unaona umekaa miaka na miaka, kama dada unaomba uolewe, unaomba upate kazi, umekaa miaka na miaka, anakuja mtu siku tatu tu kashaenda, unampigia na makofi. Unasema nasubiria kwako kutoka, nasubiria majibu yangu kutoka kwako. Alafu Mungu anakusubiria kwanza uwe na nidhamu. Kwa hiyo mnasubiriana. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo anayejichelewesha sio Mungu anakuchelewesha, ni wewe hujawa tayari kupokea.
Ngoja tuende hivi. Hata kama unajisikia kumnyonyesha mtoto na mtoto hataki kunyonya, huwezi kumlazimisha anyonye mpaka atake yeye mwenyewe. Na Mungu naye ndivyo hivyo alivyo. Anajua sasa hivi unataka maziwa, lakini siwezi kulazimisha unyonye. Sasa ukihitaji utanyonya. Na wewe sasa ukihitaji Mungu afanye kitu, ndio anafanya. Sasa unapomsubiria anaona na wewe hujataka. Sijui kama tunaelewana. Sema amen kama tunaelewana. Ufunuo wa Yohana 20 sura ile ya 3 mstari wa 3. Ufunuo wa Yohana sura 20 mstari wa 3 anasema hivi: akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Tunaona tena Mungu anazungumzia kuhusiana na kufunguliwa kwa Ibilisi kwa muda mchache. Kufungwa kwa Ibilisi kwa muda fulani. Maana yake ni kufunguliwa kwa baraka zako kwa muda mchache. Sasa Mungu anapofungua, Mungu akuletee leo mume, kesho akakuletea mume, kesho kutwa akakuletea, akuletee leo kazi, akakuletea kesho kazi, anafanya kwa muda. Alafu matokeo yake yanaendelea kudumu kadiri unavyoendelea kukaa kwake, lakini amefanya kwa muda. Sijui kama tunaelewana. Lazima tuzingatie muda ambao tumejipangia wenyewe. Tunapokaa kama kusanyiko la Mungu, tunasema muda wa kufanya kitu fulani kwenye ibada yetu tunafanya muda fulani. Mungu anatia muda fulani, ninaenda Kalvari, maana wamesema kuna kitu fulani wanakifanya. Wewe unakuja nje ya muda, hauna heshima, hauheshimu ibada. Na tarajia unapoingia, tarajia kutoka kama ulivyoingia. Na watu waseme amen. Na mnasema kweli amina. Mko vizuri kweli. Hasa ibada inabebwa na mambo makuu matatu. Ibada inabebwa na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, muda. Hakuna ibada isiyo na muda. Ndio maana unaona semina inaanza saa fulani. Amen. Haya, ibada inabebwa na muda. Jambo la pili, utoaji. Tunapozungumzia ibada hatuwezi kuacha kuzungumzia na kutoa, maana kutoa inaambatana na ibada. Na tafsiri ya kutoa, hatutoi kumnunua Mungu, tunatoa kumuonyesha Mungu kwamba tumekielewa kile alichokizungumza na tunakiataji. Sema amen kama unanielewa. Wenzetu wa nguvu za giza wametuzidi ujanja hapo, maana wakienda kwa mganga hawaendi mikono mitupu, waenda na kitu. Sasa wanaenda kwa shetani. Na Mungu alikuwa anamwambia Musa, tena wakitokea wasitokee mikono mitupu, bora uje hauna. Na kama hauna, kuna kazi za kufanya kwa Mungu. Ukija ukaamua kumwaga maji yako kufanya usafi, hakuna anayekuuliza, lakini ni sadaka. Mwenzako akisema Mungu kumbuka sadaka yangu, unamwambia Mungu kumbuka sadaka ya muda, nilikuja kufanya usafi. Kwa hiyo ni sadaka. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo ibada inabebwa na muda na sadaka. Jambo la tatu, utayari wa kupokea unatangulizwa, unaobebwa na imani au unaotanguliwa na imani. Utayari wa kupokea unaotanguliwa na imani. Unapokuja hapa unatarajia kupokea nini? Imani yako inakuambia unapokea nini? Maana huwezi kupokea nje ya kile ulichojipanga kupokea. Umekuja imani yako ya sijui kama Mungu anafanya, utaondoka na hujui kama atafanya. Maana umekuja kwa sijui kama atafanya. Amen. Jumapili umeingia unakuta baba ndiye anafundisha. Unasema mchungaji kila siku anafundisha, kwa hiyo nimeshamzoea. Okay, umemzoea mtumishi wa Mungu. Unaondoka na umezoea, lakini hauondoki na majibu mengine tofauti ya imani yako. Ukitarajia kupokea kitu kwenye ibada, ile imani ndiyo inafungua mlango wa kupokea kile ulichotarajia kupokea, na inakujengea nidhamu ya kuwahi ili ukipokee kile ulichotarajia. Maana yake ukichelewa ukaja ibadani muda ambao hatujakubaliana, hauna imani yoyote ndani yako. Maana ukija unaamini nikienda ninapokea, kwa hiyo nawahi ili nipokee. Sema amen kama unanielewa. Nachelewa maana sina nachokipokea. Hebu hujawahi kuona mtu ambaye hana pa kwenda, ukimwambia amka asubuhi anakuambia sana amka naenda wapi? Maana nikwambia wahi kanisani unauliza na wewe sasa nawahi kufanya nini? Maana huna ulichotarajia. Lakini kama kuna kitu ulichokitarajia, kile ulichokitarajia chenyewe kinakutengenezea nidhamu ya kuwahi ili ukipokee. Amen. Ukiambiwa unatakiwa kusafiri na basi la saa 12 au tiketi yako ya ndege inatakiwa ufanye checking saa 3:30, ndege inapaa saa 4. Huwezi kwenda uwanja wa ndege uambie sasa nimekuja saa 4 hapa kwa sababu niko ndani ya muda nifanya check in. Ni saa 4 kweli, lakini nimechelewa. Muda wa kufanya check in hakuna. Njoo ule muda tulio na ndege ikiruka utaambiwa subiri ndege ya saa 6. Ala ukiwaambia kikao changu ni saa 5, watakwambia hatuna ya saa 5. Na ukienda tena umechelewa kufanya check in, ukirudi tena wanakuambia subiri ya saa fulani. Au booking za saa hii zimejaa, kwa hiyo subiri. Hutaki wanakurudishia hela yako nenda. Oh, sasa nafanyaje? Panda ya kwako. Maana umechelewa una ya kwako. Ungekuwa huna ungewahi. Maana yake tunapopanga muda wa kuingia ibadani, Mungu anafanya check in. Umeingia saa 3:30, Mungu yeye yuko mlangoni pale anafanya check in. Umekuja saa 4 ndio ndege inapaa. Wewe unakuja unakuta wenzako wako angani, alafu umekaa nao. Unatarajia kupokea sawa na wao? Haiwezekani. Sema amen kama unanielewa. Nidhamu ya ibada. Jambo la kwanza, Mungu afungwi na muda, ila Mungu anaheshimu maamuzi ya watu. Kwa hiyo ukichelewa muda mliokubaliana kuingia katika ibada ni sawa na kumwambia Mungu wewe si mwaminifu mbele zangu. Ukichelewa kuingia unamwambia Mungu wewe si nini? Mwaminifu. Ndio maana mimi sijawa mwaminifu. Hivi hujaonaga mtu akikudanganya alafu kajua anakudanganya na wewe unatafuta namna umdanganye? Si ndio ilivyo eh? Akijua kama umemdanganya unamwambia na wewe umenidanganyaga sana bana. Kwa hiyo na mimi nika kutest kidogo nikalipiza. Kwa hiyo na wewe unavyoona tunakuambia saa fulani ni kwamba unaona Mungu hazingatii muda, sio mwaminifu. Sasa huwezi kuja kwa mtu muongo alafu katarajia upate ukweli. Ukija kwa mtu muongo tarajia kudanganye. Sasa ukiona wewe umeshindwa kuzingatia muda wa ibada, hauna nidhamu ya ibada, kwa hiyo ukija tarajia Mungu akudanganye. Na Mungu ana watu wanaodanganya kabisa. Mbinguni wapo. Kama unafikiri na tania, soma Biblia yako utaona. Wale malaika Mungu alikuwa anauliza ni mtume nani akamdanganya, sio alikuwa mfalme gani? Hapa akatokea pepo mmoja akamwambia Mungu, mimi. Mungu akamwambia unadiriki kwenda kusema uongo? Akasema yeye. Mungu akamwambia haya, nipe plan. Wanakaa mezani kabisa pepo na Mungu. Wewe akija huku duniani unaanza kuona kama ni mbaya. Ah, wewe anakaa mbinguni na Mungu kabisa. Wana discuss namna ya kuja. Na Mungu ni watumishi wa Mungu pia. Kwa hiyo shetani pepo anamwambia Mungu, lakini haruhusiwi kuishi kwenye maisha yako. Sio kanielewa vibaya ukasema una ushirika wewe na pepo, wewe sio Mungu. Na Mungu ndiye aliwaumba, kwa hiyo ni watu wa Mungu. Amen. Wewe hujamuumba pepo. Kwa hiyo hatakiwi kukaa kwako. Anataka kukaa kwako ni nani? Ni Mungu peke yake. Amen. Biblia inasema pepo akasema mimi nitawadanganya. Mungu akamwambia utafanyaje? Akamwambia nitaingia kwenye kichwa cha manabii wake, alafu nitasema uongo kupitia manabii wake. Alipofanya Mungu akamwambia utadiriki kufanya? Akamwambia ndio. Akamwambia nenda. Maana yake unaenda hata baadaye tukikutana kwenye hukumu silaumu. Tena akamwambia haina shida, hata mimi niende. Akaenda. Lakini kuna mtu ambaye Mungu alimtuma aseme ukweli. Alipotumwa yule wa Mungu akasema kitu cha Mungu, kwa sababu wewe tayari moyo wako uko tayari kudanganywa. Akamchukua yule mwenye ukweli akamtia gerezani, alafu akasikiliza wale wa uongo. Haiwezekani bana, nabii wa kwanza amekuja amesema kile kile. Haiwezekani tena nabii wa pili kasema kile kile. Haiwezekani nabii wa tatu. Ah, wewe wa kwanza mwenyewe unasema tuna ile Kiswahili cha kusema kifo cha wengi hakina kilio. Kwa Mungu hakuna kifo cha wengi. Maana Mungu ni mmoja. Hata Mungu hawezi kuwa kumi kuja kukushauri wewe. Hapana, Mungu ni mmoja. Ila shetani yeye atakuja kwa njia nyingi kukupoteza. Hapo tunaona matokeo ya yule mtu alienda kuangamia kwa sababu hakuwa Ana nidhamu ya kusikiliza watumishi wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo usiwe miongoni mwa watu ambao wako tayari kudanganywa na shetani. Tuwe miongoni mwa watu ambao tuko tayari kusikia kweli ya Mungu. Amen. Waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati, waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati sura ile ya 6 mstari wa 14. Waraka wa pili ya Mambo ya Nyakati sura ya 6 mstari wa 14 anasema hivi. Wa 14 anasema, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote. Ushikaye maagano. Tunaelewana? Hapa kuja Jumapili mlikubaliana mje saa ngapi? Watu wa Mungu. Saa 3. Ni nini haya tunasema kwenye Biblia? Ni maagano, si ndio? Mungu anatimiza nini? Wa watu wanaofanya kwa moyo, mioyo yao yote. Kwa hiyo unapozingatia kile mlichokubaliana ni maagano, mkiendelea Mungu anakuja kutimiza kwa moyo wake wote, maana nyinyi mmejitoa kwa mioyo yenu yote. Tafsiri yake ni kwamba usipojitoa kwa mioyo yako yote, Mungu hatajitoa kabisa kwa moyo wake wote. Kwa hiyo usitegemee kupata chochote. Amen. Hiyo unapojitoa tarajia kupata, usipojitoa tarajia kukosa. Maana yake Mungu anasema kama wewe unajitoa kwa moyo wako wote, na mimi najitoa kwako mzima mzima.